Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Islaah Islamic TV. Tuko hapa Dodoma na tumemtembelea shekhe wa mkoa wa Dodoma, Shekhe Alhaj Mustafa Rajab Shaban katika ofisi zake hapa msikiti Gaddafi katika jiji la Dodoma, na tumetaka kuja kumtembelea ili kupata maoni yake juu ya msiba wa miongoni mwa wanazuoni wakubwa kabisa Sheikh Muhammad Idd anayezikwa kule Tanga. Tunafahamu ni taarifa ambayo wakati mwingine watu wamekuwa wakizungumza kutokana na taarifa ilivyowafikia, imekuwa kushtusha, na kwa asilimia kubwa taarifa ya msiba wake imekuwa kushtusha watu wengi. Shekhe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza habari za kazi?
Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mungu.
Naam, Ijumaa leo.
Alhamdulillah, Ijumaa leo, Ijumaa karimu, Ijumaa mubarak.
Naam.
Allahu akram, Allahu barik fi.
Shukran. Tumekuja kukutembelea hapa. Tunataka tusikie neno lako.
Karibuni.
Tumepatwa msiba wa Islam kutokana na nafasi, umaarufu, kazi kubwa iliyofanywa na Sheikh Muhammad Idd. Ukiwa Sheikh wa mkoa wa Dodoma, neno lako ni lipi? Lakini namna ambavyo ulipata taarifa za msiba ilikuwaje?
Mimi niseme neno langu kubwa ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, wabashiri sabirin, wape habari za furaha wale wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, ambao wakipatwa na msiba, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi hatutosha kuwa ni wake, milki ya Mwenyezi Mungu na kwake Mungu tutarejea.
Tutarejea. Naam.
Hii aya inabashiria kwamba watu kuwa wavumilivu na kuwa wenye subira. Hakika ni pigo la kuondokewa na rajulun alim, mwanazuoni Abu Idi Muhammad Idi, mtu mwenye harakati, pambanaji, mpiganaji, mtu ambaye nafasi yake alipokuwa katika jamii zama za uhai wake ilionekana wazi wazi na wala si ya kutafutwa na tochi au na mwanga wa aina yoyote.
Naam.
Sheikh Muhammad Idi Abu Idi, mimi kwanza ni mtu wangu, rafiki yangu wa karibu. Na sana tulikuwa tukikutana mara kwa mara pale jijini Tanga
Naam.
katika chuo cha Tamta au Shamsia, kwa kuwa yeye kule ni mwanafunzi aliyesoma pale na aliyosomeshwa na walimu wa pale. Kwa hiyo ule ukaribu ulizidi zaidi pamoja na ule ushekhe, kwa kwamba tuna mahala pa kukutana.
Ndio.
Hata ikifika mahala tunaweza kukhtilafiana, lakini kuko mahala ambapo tunaweza kukutana na kuondosha tofauti zetu. Lakini alikuwa ni rajulun mubtasim, mtu mwenye tabasamu la kutosha muda wote ule, humkuti kakasirika.
Kabisa.
Ni mtu ambaye unamkuta akiwa ana furaha, akiwa ana bashasha na hupenda kufurahi hata kucheka kwa sauti. Ndio tabia za Muhammad Idi. Na alikuwa ni mtu wa maskhara sana, yani mtu wa utani, mtu wa utani, akipenda sana utani. Lakini Abu Idi Muhammad Idi kiukweli nafasi yake kama alivyosema ilijulikana kipindi cha uhai wake.
Ndio.
Alikuwa ni dai, mlinganiaji mzuri. Alikuwa ni mtu mwenye kuamrisha mema, ni mtu mwenye kukataza mabaya kupitia mimbari za misikiti, kupitia hadhira za maulidi, mikusanyiko ya aina mbalimbali, lakini kupitia television na hata kushuhudia kipindi chake katika Ar-Risala.
Naam.
Alikuwa na kipindi ambacho kinazungumzia mambo sana ya kijamii. Watu wakipiga simu mbalimbali kutoka Omani, wapi wapi, ndani ya nchi, nje ya nchi, kuuliza masaili yao, na kupitia yeye nyumba nyingi zilitengemaa zikakaa vizuri kupitia dawa yake.
Naam.
Lakini ni mtu aliyefanya harakati sana za kuelimisha umma maswala ya mwezi mwandamo, kwamba tunatakiwa kufunga na mwezi gani na kufungua na mwezi gani.
Ndio.
Lakini ni mtu ambaye sio hivyo tu, alikuwa ni mtu ambaye mwandishi. Aliandika vitabu vyake ninavyovikumbuka viwili, Misingi 10 ya Amani. Misingi 10 ya Amani.
10 ya amani.
Lakini aliandika kitabu kinachohusiana na masuala ya mwezi, namna ya kufunga na kufungua. Lakini kubwa zaidi alikuwa ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti katika mambo ya kijamii.
Naam.
Na kama tulivyomsikia Mufti katika mtandao akimuelezea jana pale Kinondoni, alisema ni mtu ambaye ukimtuma anatumika, kafanye atafanya na atakurejeshea mrejesho kwamba nimefanya.
Ndio.
Kwa hiyo kana rajulun amina, alikuwa ni mtu mwaminifu. Ukimtuma fanya atafanya. Tena bila kujiuliza nitafanyaje. Yeye atafanya afu atakuja kurejesha mrejesho.
Sawa, kutokana na kifo chake kuna fundisho pasi na shaka. Tunajifunza nini kwenye kifo chake, lakini pia maisha yake akiwa hai alivyotumika?
Tunajifunza kwanza, kila binadamu anapolala na kuamka afikirie kifo. Kifo kipo, hakina dini, hakina kabila, hakina dhehebu, hakina mdogo, hakina mkubwa, hakina mzee, hakina mwanaume, hakina mwanamke. Kifo kipo. Hivyo ikutoshe kwamba kifo kipo, tunacho, tunatembea nacho, tunalala nacho, tunamka nacho, tunazunguka nacho. Kwa hivyo la msingi ni watu fatazawadu, inna khaira zadi taqwa, watu wajinyakulie zawadi. Hakika ya zawadi bora kama alivyosema Mwenyezi Mungu ni kumcha yeye, akasema wattaquni ya ulil albab, nicheni mimi enyi wenye akili. Kwa hiyo wenye akili wajue kwamba kifo kipo. Lakini tunajifunza kupitia kifo cha Muhammad Idi kwamba namna gani tuishi katika jamii, namna gani tuinufaishe jamii, namna gani jamii inufaike kupitia viongozi wao wa dini, mashehe zao, namna gani tuielimishe jamii, namna gani tuikomboe jamii kutoka katika upotofu, namna gani tuilete jamii katika yaliyokuwa mema, namna gani jamii iliyotengana tuiunganishe, na namna gani jamii ambayo atendi kufanya mambo ya Mungu tuhakikishe tunairejesha katika kufanya yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi kinatufunza kwa kuandika, kusema, lakini kupitia hata mitandao ya kijamii na kupitia maandiko mbalimbali.
Na wamekuwepo wahadhiri wengi sasa hivi pia wamejipambanua katika maeneo tofauti tofauti. Utofauti wao na marehemu ni nini? Unaweza kusema kitu?
Kujipambanua vipi?
Yaani kwa namna ambavyo wamekuwa wakipeleka ujumbe kwenye jamii.
Wapo kuna wengine ujumbe waliokuwa wakipeleka ni ujumbe wa tafriki, kufarikisha umma. Lakini kuna watu ambao wanaopeleka ujumbe katika jamii, ujumbe wao ni wa manufaa, wa kunufaisha umma, kunufaisha taifa, kunufaisha nchi, kunufaisha serikali, kunufaisha viongozi, lakini kunufaisha hata vizazi vijavyo baadaye. Ujumbe kama huu na watu kama hawa ni muhimu sana, waendelee na kazi hiyo njema nzuri iliyotukuka, hususan ndio kazi aliyokuwa akifanya sana Sheikh Muhammad Idi Abu Idi.
Neno lako sasa kwa umma unaotazama, lakini pia Waislamu, kutokana na hili ambalo leo tunalizungumza hapa juu ya kifo cha Sheikh Muhammad Idd.
Mimi neno langu niseme kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tumemzungumza leo katika Masjid Gaddafi baada ya swala na tumemswalia salatul ghaib ala aljanaza au salatul janaza ala alghaib. Tumemswalia na tumeungana na wenzetu sehemu mbalimbali pale msikitini kwake Masjid Mnyamani pale Buguruni, lakini jana akaswaliwa baada ya salati al-asri na kufanywa dua na kuzungumzwa na mashehe mbalimbali tofauti pale Masjid Muhammad Sadis Kinondoni Muslim BAKWATA makao makuu, na leo nakasafirishwa kuelekea kule nyumbani kwao kijijini kwao wilayani Handeni mkoani Tanga, kijiji cha Mkata. Kwa hiyo leo ameswaliwa kule na sisi tumemswalia hapa Swala ya mbali, swala ya jeneza ya ghaib, na tumemwombea maghfira na tumezungumza wasifu wake mbele ya waumini wajue kwamba umeondokewa na kiongozi ambapo amekufa, lakini aliyoyaacha bado yapo hai na yataendelea kufanya kazi.
Naam.
Naam.
Kushukuru sana.
Jazakallah khair. Barakallah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Islaaha Islamic TV, tumekamilisha mazungumzo yetu na ilikuwa ni nasaha kutoka kwa Sheikh wa mkoa wa Dodoma kuhusiana na kifo cha Sheikh Muhammad Idi ambapo leo anazikwa kule Tanga kama ulivyosikia hapa. Na nikushukuru sana kwa kutufuatilia, na pasina shaka tutakuletea mengine mengi ambayo tumedhamiria kukuletea, kusikia maoni ya watu tofauti tofauti, mashehe lakini pia Waislamu kuhusiana na kifo hiki na mengine mengi ambayo tumedhamiria kukuletea. Nikushukuru sana kwa kutufuatilia na kututazama. Tuendelea kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili upate taarifa hizi kupitia Instagram, Facebook, kwa mtandao wa Threads, bila kusahau TikTok. Kama ilivyo ada na kawaida, sisi tumedhamiria kukuletea taarifa kupitia maeneo hayo yote, lakini usiache kusubscribe channel yetu ya Islaaha Islamic TV. Asante na endelea kutufuatilia.